Kwa kivuko mkuu wa kaimu mkuu wa kivuko cha MV Kitunda. Hiki kivuko kilianza kazi tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka jana, na mpaka dakika hii bado kinaendelea kutoa huduma ya kupisha abiria wanaokwenda Kitunda na wanaotoka Kitunda, wanaotoka Kitunda kuja Lindi na wanaotoka Lindi kwenda Kitunda. Hiki kivuko kinaweza kubeba watu 100 na kina uwezo wa kubeba magari madogo 6 na kinaweza kubeba magari makubwa 2, hizi full size, kutokana na nafasi. Lakini kivuko kina uwezo wa kubeba tani 50. Kwa siku tuna wastani wa gunia 900. Mwanzoni kabla ya kivuko hali ilikuwa ni tete. Wakati kijaja kivuko walikuwa wanatumia boti ambazo zilikuwa zinasimama katikati ya maji, ambayo ilikuwa ni usumbufu wa kina mama, kwa sababu ilikuwa mpaka inabidi wavue nguo zote. Lakini sasa hivi mtu mwenye kiatu chake cha ngozi anatoka Kitunda anaenda Lindi bila kuvua kiatu, na anatoka Lindi kwenda Kitunda bila kuvua kiatu. Kwa hiyo hiyo ndio advantage ya hiki kivuko sasa hivi. Kusema kweli, serikali naishukuru na nazidi kuishukuru, kwa sababu baada ya kuleta kivuko na huku unaona hali imebadilika. Watu wanavuka wanaenda kulima sasa hivi kule, kwa sababu kuja huku kulikuwa ni kilomita 70, sasa hivi hata usafiri umepunguzia. Kwa nashukuru sana serikali. Watu walikuwa wanahofia kuvua nguo, walikuwa wanahofia boti, kwa sababu ile boti havina usalama, wanahofia kutumbukia baharini. Lakini sasa hivi baada ya kivuko watu wanavuka na watu wameanza kujenga, watu wameanza kulima.
Saidi Omari Makambo, ni mkazi wa Lindi mjini. Mheshimiwa Rais hatuna cha kumpa, sifa zote ziende kwake, ulinzi wa Mwenyezi Mungu uwe juu yake kwa kutupatia hiki kivuko, kwa sababu ya kuwa huko nyuma kulikuwa wanakwenda katika vijitumbwi, ngarawa, vijinini, viboti, kwa hakika ulikuwa haupo. Kwa hiyo watu wakakususia huko, lakini kuanzia kipindi hichi ambacho hii imeanza kufanya kazi, kumekuwa na population kubwa sana, watu wana mwitiko mzuri, wanakwenda vizuri, na maeneo yamesafishwa kwa ajili ya kilimo. Lakini je, unasema utarudi? Ndio ishakwenda hivi, niko ndani ya chombo nakwenda za mng'ambo, lakini inabidi nikalale huku. Sasa huku nitarudi na hichi chombo, gharama yao alhamdulillah shilingi 300, pesa ndogo dhidi ya 500 ambayo tulikuwa tunalipa, na inafika bahari mpaka shilingi 3,000 unavuka hapo. Mimi mwenyewe ninasema nilishavuka, nimeacha hiki chombo nikavuka kwa shilingi 3,000.
Bia hakika mi kazi mkulima nakaa Nalukutu chini. Mi ndio tunaendekeza pantua iliyopatikana, naona kama vizuri, sababu tulikuwa tunapata tabu, tunakaa kwenye boti tunakunja, wanawake sana sana ndio tulikuwa tunapata shida sana, tulikuwa tunaonyesha vyupi ndani. Kwa hiyo ndio naomba kama hivyo pantoni iendekeze tu kila siku iwe inapita. Ndio ninachoomba mimi. Tunashukuru sana, ndio tunampa pongezi, yani aendeshe sana uongozi asitutupe.
Jina naitwa Yusuf Yahaya, natokea Lindi, sehemu moja naitwa Nachunyu. Kuhusu kero kwanza tunashukuru serikali wametuletea hapa mtoni hapa, tunavuka, tunafanya mambo yetu. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatugharimu kama kusafirisha vitu vingine hapa, kama kwenye mtumbwi ya visafiri. Sasa hivi tunasafiri kutumia pantoni hapa.
Tumia kivuko.
Kwenye boti ilikuwa ni kama hivi mzigo kama huu hapa, ndio kwenye boti ilikuwa natumia mpaka 2000, 2500, lakini sasa hivi natumia shilingi 1000 tu. Kwa hiyo yani ni urahisi sana. Ninampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa hichi alichokifanya.
Faida ya kivuko tunashukuru kwamba tunasafiri kwa hali nzuri na wahudumu wetu tuliokuwa nao wanatuenzi kwa kila hali.